Tusijepata dosari kama ilivyotokea.
Ya Rabbi Mola Karima, Mola mwingi wa rehema, tuondolee dhuluma hapa kwetu Tanzania.
Ya Rabbi Mola Muumba, Mola wetu twakuomba, yaliyotokea Pemba yasije kujirudia.
Ya Rabbi Mola Latifu, twakuomba wanakafu, Mola wetu mtukufu, tuondolee balia.
Twakuomba Rahmani, Mola usiye kifani, yalopita visiwani leo twayakumbukia.
Waliotangulia mbele ya haki. Na washukuru wote mlioshiriki katika kufanya maandalizi haya, na washukuru viongozi wetu wa dini kwa sala na dua walizozitoa. Leo hii tupo hapa tunakumbuka, tunafanya kumbukizi ya watu ambao wameenda mbele ya haki katika kudai haki, demokrasia na haki za binadamu kuheshimiwa katika nchi yetu. Hapa tunao wahanga wa matukio ya tarehe 27. Tunaye hivi sasa anaitwa Mzee Ngambeleka, tunaye hapa, yuko pale, amepata ulemavu wa kudumu kwa matukio ya tarehe 27. Tunaye ndugu yangu Kitunda, yuko hapa, naye amepata ulemavu wa kudumu kwa matukio ya tarehe 27. Wao afadhali tunao hapa, lakini kuna wengine ambao wao walienda mbele ya haki kuanzia tarehe 26 na hiyo tarehe 27. Na katika kumbukumbu yangu ya tarehe 25, watu ambao tuliokamatwa na kupigwa na wakumbuka walioko hapa ni dereva wangu alikuwa anaendesha gari Huseni, yuko hapa, pamoja na mpiga picha wetu Yusufu Karama ambaye tulikuwa naye siku hiyo ya tarehe 25 tukitokea viwanja vya Zakhem tulipokamatwa na kupigwa na kuwekwa ndani. Lakini sisi ilikuwa ni afadhali sana kulinganisha na yale yaliyotokea Unguja na Pemba. Ndugu zangu, nini chimbuko la kumbukizi hii? Tumeingia katika uchaguzi mkuu wa 1995, uchaguzi wa vyama vingi. Chama cha CUF mwaka huo tunaamini tulishinda uchaguzi wa Zanzibar. Hata television wakati ule ilikuwa inaitwa DTV, Dar es Salaam DTV, ilikuwa imepokea matokeo na ikayatangaza kwamba mgombea wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad ameshinda uchaguzi ule. Lakini CCM wakapora.
Baada ya kuona kwamba kura zikitangazwa itaonekana CUF imeshinda, CCM wakazuia kutangaza matokeo yale. Walipoibuka wakamtangaza mgombea wa CCM ndiyo kuwa kashinda. Wakasema kwenye viti vya ubunge na uwakilishi CUF imepata viti 24 na CCM imepata viti 26. Tukaingia ndani ya mgogoro wa kisiasa Zanzibar. Mgogoro ule ukasuluhishwa na Jumuiya ya Madola. Tukapata muafaka wa kwanza mwaka 1999. Katika muafaka ule tukakubaliana kwamba paweze kuwepo na tume huru ya uchaguzi Zanzibar, pawepo na daftari la kudumu la wapiga kura, vyombo vya dola vitende haki, vyombo vya habari vya serikali visiwe na upendeleo wa chama chochote. Muafaka ule haukutekelezwa. Tukaingia katika uchaguzi wa mwaka 2000. Uchaguzi wa mwaka 2000 walipoona CCM wako hoi bin taabani, wanaelekea kushindwa, wakafuta uchaguzi kwenye majimbo 16 ya mjini Magharibi. Watazamaji wote wa kimataifa na hususan watazamaji wa Jumuiya ya Madola wakatoa taarifa kwamba uchaguzi wa mwaka 2000 ni uchaguzi mbovu, hawajapata kuona. Uchaguzi wote unapaswa kurejewa, lakini urejewe baada ya kuundwa tume huru yenye uwezo wa kusimamia uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. CCM wakayapinga mapendekezo yale, wakasema watarudia uchaguzi kwenye majimbo 16. Hakuna watu waliojitokeza, lakini wakajitangazia ushindi wa kishindo. Rais Mkapa akasema CCM imeshinda, ipewe muda wa kutekeleza sera zake, masuala ya maandamano, masuala ya mikutano ya hadhara isubiri mpaka 2005. Sisi tukasema hii ni nchi yetu sote. Chama cha CUF kikaitisha maandamano ya amani na kusisitiza kwamba yatakuwa ni maandamano ya amani. Tukasema tutafunga vitambaa vyeupe kwenye mabega yetu kueleza kwamba maandamano yetu ni ya amani. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni Frank Magoba akaitisha mkutano wa hadhara kwenye jimbo lake. Kwa taratibu za sheria, mbunge ana haki ya kuitisha mkutano wa hadhara kwenye jimbo lake. Akanikaribisha mimi niweze kuhudhuria mkutano huo tarehe 25 Januari. Nimeenda kwenye mkutano viwanja vya Zaki, tumekuta polisi wamejaa, wameuvunja mkutano, wamesambaratisha viti. Mimi nikawaomba waliohudhuria pawepo na amani, Polisi wamevunja mkutano kinyume cha sheria, tusambae. Lakini tayari sisi tumeshapeleka taarifa kwamba maandamano ya amani tarehe 27 yako kama yalivyopangwa. Nikawaeleza wananchi tumeshapeleka taarifa polisi, kwa hiyo tukutane kwenye shughuli yetu ya maandamano tarehe 27. Tumetoka viwanja vya Zakhem kufika katikati tukakuta karandinga karibu 20 za polisi. Polisi wamevaa kivita, utadhani wanakwenda kwenye vita, labda kupambana na Nduli Idi Amini Mtukula huko Bukoba kama ilivyokuwa mwaka 1978. Tukazuiwa, tukapigwa, tukaibiwa, tukawekwa ndani. Sasa sisi tulipigwa tukawekwa ndani. Nakumbuka Hussein shati lake alikuwa amevaa, amepigwa nikachanwa, shati lote limechanwa. Yuko alikuwa mkurugenzi wetu wa haki za binadamu marehemu sasa Lianga, amepigwa kweli kweli, katolewa ngeo. Tukapelekwa polisi, asubuhi tunapelekwa mahakamani, na ndipo nilipojua kwamba jeshi la polisi kuna matatizo makubwa. Mheshimiwa Magoba alikuwa mbunge, alikuwa na senti nadhani ilikuwa kama 203,000 hivi. Sasa kuiandika ile kwenye statement 203,000, polisi ilibidi waitishe jopo la namna gani unaandika 203,000 kwenye taarifa. Tumefikishwa mahakamani pale, tunatafuta taratibu za dhamana, haijachukua muda, tayari hakimu ameshaondoka, tumepelekwa gerezani. Sasa wenzetu walidhani, watu wa CCM na polisi walidhani kwa kuwa mwenyekiti amekamatwa basi maandamano hayatakuwepo. Kumbe ndio yamechochewa kweli kweli. Watu wakajitokeza kwa wingi kwenye maandamano, na mauaji upande wa Zanzibar yalianza siku ya tarehe 26. Kuna shekhe mmoja imamu alipigwa risasi nyumbani kwake hiyo tarehe 26. Wengine wamepigwa vibaya sana. Saidi Miraji alipigwa mpaka watu wakadhani ameshakufa. Lakini matukio yaliyotokea Pemba ni kama yalivyoelezwa kwenye utenzi. Nawashukuru sana msoma shairi na vijana waliosoma utenzi kwa kuyaweka maelezo yao vizuri. Hata mimi kwenye hotuba siwezi tena kuyaeleza kama walivyoyaeleza vizuri kwenye utenzi na kwenye shairi. Mauaji makubwa yalitokea huko, na kwa kweli ilitutia simanzi kubwa. Watu wengi waliopoteza maisha. Kwa taarifa tulizozipata sisi na hesabu tulizozipata, ilikuwa ni watu zaidi ya 70 waliopoteza maisha Pemba na Unguja. Wakati matukio hayo yanatokea, tulikuwa tumewatuma Maalim Seif, katibu mkuu wetu, Abubakari Hamisi Bakari, Aliokuwa mwanasheria wetu pamoja na Ismail Jussa walikuwa wamekwenda Ulaya kwenda kueleza kadhia ya ukosefu wa demokrasia katika nchi yetu. Na nakumbuka kwa sababu wakati tunaenda Mbagala kuweza kukutana na wanachama wetu kwenye mkutano wa mbunge viwanja vya Zakiri, balozi wa Uingereza, jina lake wakati ule alikuwa anaitwa Dinwiddie, alinipigia simu kuniuliza hali ya mipango yetu ya maandamano. Mimi nikamweleza maandamano yetu yako kama yalivyopangwa, tunafuata sheria, na leo hii tarehe 25 barua zinapelekwa kwa makamanda wa polisi kwa utaratibu wa sheria ya vyama vya siasa. Nikamweleza atumie ofisi yake kuweza kuhakikisha kwamba polisi hawazuii maandamano yetu. Yeye akanipa taarifa ya namna shughuli za mazungumzo ya Maalim Seif yanavyoendelea Uingereza. Nakumbuka mazungumzo haya kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuchukua hatua za kidiplomasia na vile vile hatua za kisiasa kuweza kutatua tatizo hilo. Lakini matokeo yake ikawa Chama cha Mapinduzi wakatumia vyombo vya dola na kuleta mauaji makubwa. Watu zaidi ya 2000 wakakimbia kwenda Shimoni Mombasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania tukawa tumezalisha wakimbizi. Baada ya matukio hayo, Maalim Seif aliporudi, Rais Mkapa akawa amemweleza katibu mkuu wa CCM, wakati ule alikuwa Mzee Mangula, kwamba ajaribu kufanya mawasiliano na viongozi wa CUF ili tuweze kuweza kufanya mjadala na mazungumzo. Hatimaye mazungumzo hayo yalianza, nakumbuka kwamba yalianza kama mwezi wa Februari mpaka mwezi wa Oktoba 2001. Tukafikia muafaka wa kisiasa baina ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Wananchi CUF wa kumaliza mgogoro wa kisiasa Zanzibar. Huu ukawa ni muafaka wa pili. Na muafaka huu uliazimia kwamba tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi Zanzibar, kwamba pasiwe na upendeleo wa vyombo vya dola, kwamba vyombo vya habari viweze kutoa nafasi kwa vyama vyote, pawepo na mabadiliko ya katiba, katiba iweze kuwa na misingi ya demokrasia. Na tukumbuke kama ilivyoelezwa hapa na mkurugenzi, madai makubwa ya maandamano yalikuwa kupata katiba mpya yenye misingi ya demokrasia Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupata tume huru ya uchaguzi Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa na utawala bora Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi mkuu wa 2000 kwa upande wa Zanzibar uweze kurejewa wote. Tumefanya mazungumzo tukapata muafaka wa pili, lakini kimsingi madai yetu ya msingi pamoja na makubaliano mpaka sasa kama nchi, sio Zanzibar, sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuna katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia ya kweli. Hatuna tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo wakati tunafanya kumbukizi ya wahanga wa tarehe 27 Januari 2001, huu ukiwa mwaka wa 21, kama kuna watu waliozaliwa na wapo tarehe 27 Januari 2001, hivi leo vijana hao sio tu wana haki ya kuwa wapiga kura, lakini wana haki ya kugombea ubunge na udiwani. Wameishafikisha miaka 21. Lakini jambo la kusikitisha, bado hatujawa na tume huru ya uchaguzi na bado hatujawa na katiba yenye misingi ya demokrasia. Haya bado ni madai yetu na uthibitisho wa ukosefu wa misingi mizuri ya demokrasia wa tume huru ya uchaguzi ni uchaguzi wa mwaka 2020. Matukio yaliyotokea Zanzibar na Tanzania bara ulikuwa ni uchaguzi mbovu kweli kweli. Naambiwa frequency zinashuka. Sasa mwenyekiti wangu wa Bagamoyo anasema frequency zinashuka shuka, mambo ya kitaalamu anasema. Kwa mpaka sasa yale tuliyoyadai hatujayapata. Uchaguzi wa mwaka 2020 ni aibu kwa nchi yetu ulivyokwenda. Kwa hiyo madai yetu ya tume huru ya uchaguzi na katiba mpya bado ni madai ya msingi. Ni matumaini yetu, ni matumaini yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameukwaa urais bila kutegemea, kwamba alau kwa bahati hiyo aliyoipata, ingekuwa Tabora ningesema muntungwa, yani una bahati. Umeingia siasa mwaka 2000, leo hii ni rais. Basi itumie bahati hiyo vizuri. Haya madai ya msingi ya tume huru ya uchaguzi, ya katiba mpya yenye misingi ya demokrasia uweze kuyatekeleza. Isiwe tamaa ya 2025 ikawa kikwazo cha kufanya haki katika kutekeleza swala zima la kupata katiba yenye misingi ya demokrasia na tume huru ya uchaguzi. Ndugu zangu, demokrasia ni muhimu. Na demokrasia unaweza ukawa kwenye utawala ukaiona demokrasia ni matatizo. Ukiondoka katika kipindi hiki cha miaka 6, sio tu kwamba watu wa CUF ndio walioendeshwa au watu wa upinzani, Hata ndani ya CCM wenyewe waliendeshwa kweli kweli. Wengine walikuwa hata kutamka, siku hizo wanatamka. Kabla ya pale ilikuwa hata matamshi kutoa, mtu anatazama huku anatazama huku, hawezi kusema. Ukikosa mfumo wa demokrasia, hata ukiwa ndani ya chama tawala, bakora za CCM hazina ubaguzi. Wameweka tozo kwenye miamala ya simu. Ukiwa na kadi ya CCM haulipi tozo ya miamala ya simu. Bakora za CCM hazina ubaguzi. Vyuma vimekaza kwa wana CCM, vimekaza kweli kweli. Wote tuko hoi bin taabani. Na wakati wa shule ndio unajua namna vyuma vilivyokaza, watu wanatafuta senti za kupata madaftari, hali ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo demokrasia ni nyenzo ya kuweza kujenga uchumi ulioshirikishi. Tungekuwa na demokrasia ya kweli ndani ya bunge, tozo za miamala zisingepitishwa. Tungekuwa na demokrasia ya kweli, sekta ya kilimo ingepewa kipaumbele kuongeza uzalishaji na ili kuweza kupunguza gharama za maisha. Hivi sasa sekta ya kilimo kwenye bajeti inapewa kwenye kila shilingi 100 za matumizi ya serikali, chini ya shilingi 3 zinakwenda kwenye sekta ya kilimo. Demokrasia ni nyenzo ya kujenga uchumi shirikishi. Mzunguko wa fedha ni mtihani mkubwa. Mpaka leo mzunguko wa fedha haukidhi mahitaji. Demokrasia ni nyenzo ya kulinda haki za binadamu. Haki za binadamu zinavunjwa kwa sababu hatuna demokrasia yenye misingi mizuri. Demokrasia inatufanya sote tushiriki katika kuamua sera za nchi yetu, mwelekeo wa nchi yetu, katika kuhakikisha rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu inatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la kujenga demokrasia ni swala la msingi, ni swala ambalo kila mwanachama wa CUF aelewe ni jukumu lake katika kuleta haki katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Mr. Othman Tupa, nipo Buguruni jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania wenzangu, nimewaleteeni bidhaa kutoka katika nchi ya Uturuki na bidhaa hii ni Honeymoon. Honeymoon ni asali ya kifalme kutoka katika nchi ya Uturuki. Kazi kubwa ya asali hii ni kuamsha hisia na kuleta hamu na ladha ya tendo la ndoa, lakini pia vile vile inawezekana kwa wanamume ambao wanawahi kumaliza katika tendo la ndoa, itakuchelewesha katika tendo la ndoa, lakini vile vile itakufanya uweze kurudia mara kwa mara tendo la ndoa. Na hii iwe umzee, uwe una sukari, uwe una pressure, utabaki na sukari yako, utabaki na presha yako, utabaki na uzee wako, kwa sababu ng'ombe hazeeki maini. Asali hii itakwenda kukurudishia heshima, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kukutibia maradhi mbalimbali ikiwemo mingurumo ya tumbo, gesi, matatizo ya upataji wa choo, kutoa gesi tumboni, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kutibia maradhi ya mgongo na kiuno ambayo hayatokani na accident ya aina yoyote katika mwili wako, ni maumivu tu yanajitokeza yenyewe. Lakini pia vile vile asali hii itakwenda kubalance mfumo wa upumuaji kwa mtu mwenye maradhi ya pressure. Itakwenda kukutibia pia vile vile kuibalance sukari yako kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya sukari, na utajikuta unaweza kulidiriki tendo la ndoa bila tatizo la aina yoyote. Njoo tukupatie asali hii popote ulipo, tutakutumia asali hii ndani na nje ya Tanzania. Jinsi ya kuipata asali hii, wasiliana nasi kupitia namba za simu Wasiliana nami kupitia namba za simu 0752 005665, na namba hii unaweza pia kucheck katika status zetu, utakuwa promotion zaidi ya hii asali yetu. Lakini pia vile vile unaweza kunitafuta kwa namba ya Tigo 0652 005665. Popote ulipo tutakutumia asali hii kwa bei nafuu. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa yetu kutoka katika nchi ya Uturuki.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.